Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kaimu Shehe wa Mkoa wa Pwani Hamisi Mtupa ameunga mkono juhudi za Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika mapambano dhidi ya vita ya kupinga vitendo vya ushoga nchini. Akizungumza na MCL Digital ofisini kwake maeneo ya Mwanalugali Kibaha mkoani Pwani leo Ijumaa Novemba 9, kiongozi huyo ambaye pia ni kadhi mkuu wa mkoa huo amesema kuwa vitendo hivyo havipaswi kufumbia macho kwani vina madhara makubwa kwa jamii.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni suala zima la ushoga, ni lile suala la vijana wa kiume kuendeana kimaumbile wao kwa wao, wavulana kwa wavulana. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo iliyojipambanua kuwa ni nchi ambayo ina culture zake, tamaduni zake, tamaduni ambazo hazimdhalilishi mwanadamu, hazimfanyi mwanadamu akatoka katika lile umbo lake la kibinadamu. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wote kwamba suala la ushoga halikubaliki katika nchi ya Tanzania. Suala la ushoga ni suala ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutosheke kwamba katika adhabu ambayo aliwapa wale ambao walishikamana na suala la ushoga katika wakati wa Mtume Lut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia adhabu itokanayo kwake, lakini mwisho wa adhabu hiyo Mwenyezi Mungu alisema wama lidhalimina bibaid, katika surati Hud 82-83, kwamba adhabu iliyowakumba wale haiko mbali kuwakumba wengine wote wanaofanya matendo yanayofanana na wale watu wa kaumu Lut. Kwa msingi huo, haifai kabisa kushabikia, haifai kabisa kuonyesha aina yoyote ya utetezi kwamba suala la ushoga ni suala halali, ni suala ambalo halifai, halifai, halifai.
Pia amesema kuwa Tanzania ni nchi inayojipambanua kuwa na tamaduni nzuri, hivyo suala la ushoga halikubaliki.
Vyote vya Zaburi, Taurati, Injili na Qur'an, vitabu vyote vitakatifu alivyovishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinakemea kabisa suala zima la ushoga. Lakini mimi kama shekhe wa mkoa wa Pwani, mkoa wangu wa Pwani umejipambanua kuwa ni mkoa wa viwanda. Viwanda hivi vinategemea rasilimali wanadamu na rasilimali watu wanaotegemewa kuviendesha viwanda hivi, asilimia kubwa kabisa ni wale wavulana. Hivyo ikiwa wavulana ambao ndio nguvu kazi inayotegemewa kuja kuviendesha viwanda hivi ndani ya mkoa wa Pwani na Tanzania ya viwanda, leo ikiwa tunaacha suala la ushoga liwe ni suala halali, tuogope kulizungumzia na kulikataza kwa sababu ya mikataba ya kimataifa.
Ameongeza kuwa hata maandiko ya vitabu vya Mungu vinakemea swala la ushoga, haipaswi wanadamu kukubaliana nalo, bali ni kulikemea kwa nguvu zote.
Ni warai wa Tanzania wote. Hivi tunapotaka kushabikia ushoga, huyu shoga tunatarajia ni nani? Anaweza akawa ni mtoto wangu au mtoto wako. Hivi wewe unapenda mtoto wako awe ni shoga? Lakini tukianza kushabikia masuala haya, muda si mrefu tutarajie kwamba hata katika mabunge yetu ianze kupelekwa miswada ya kuridhia mambo ya ushoga, kitu ambacho tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim, na jamii yoyote ikikumbwa na msiba katika kuondokewa na maadili mema katika tabia zao, faaqim alaihim ma'taman wa awila, jamii hiyo inatakiwa kuwekewa matanga na kuliliwa. Kwa hiyo nchi yetu ya Tanzania ni kisiwa ambacho kimejipambanua kuwa na tamaduni zilizokuwa njema kabisa.
Amesema kuwa kwa sasa serikali ipo kwenye sera ya uchumi wa viwanda na watu wanaopaswa kufanya kazi kwenye viwanda hivyo ni vijana wa kiume, hivyo jamii isipokuwa makini kwa kupinga vitendo hivyo hakutakuwa na nguvu kazi itakayowajibika kwenye viwanda.
Niombe serikali yangu tukufu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyoendesha mapambano ya kuwasaidia ndugu zetu wale waliotumia madawa ya kulevya au kwa lugha ya mjini mateja, basi hivyo hivyo ianzishe mkakati ya kuwasaidia vijana wetu ambao wamekumbwa na suala zima la ushoga. Tuone namna gani tuwanusuru na si kutengeneza mazingira ya kuhalalisha kile ambacho wanachokifanya.
Kwani kesho na kesho kutwa yawezekana Tanzania ikawa ni Tanzania ya mashoga, kitu ambacho ni laana ya Mwenyezi Mungu itatukumba baada ya kuwa na Tanzania ya mashoga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inusurike na mabalaa ya mashoga, inusurike na mabalaa ya watumiaji wa dawa za kulevya, inusurike na kila aina ya pambo lile ambalo linamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aifanye Tanzania ya umoja, aifanye Tanzania yenye maadili mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani zetu zote, kwa makabila yetu yote.
Ameomba serikali kupambana na suala la vitendo vya ushoga kama ilivyofanya wakati wa vita dhidi ya madawa ya kulevya ili Tanzania iendelee kuwa na amani na maadili mema.